Job, he was wealthy.
Alikuwa na kila kitu chote, lakini alijua siri ya kwamba nilikuja uchi na nitarudia uchi.
He had everything. But he knew the secret that if I came naked, I will go back naked.
Nani alishakaenda na nyumba, ashakufa na nyumba? Nani alishakabata valise mwa mango baada ba muziki nayo?
Amen.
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 Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia nikuoneshe ndugu zangu.
Let me show you, my friend.
Hapa tuko wapitaji tu.
We are just travelers.
Tusiegame mukanisa juu ya kusema siku ya shida batanifariji.
Let's not just go in the, not to say that in the hard times we come to church.
Tunakuya kukanisa siku ya mwisho tukaone macho ya Mungu.
So in the end we will see the face of God.
Anasema tafuteni mbele ufalme wa Mungu,
Say first, seek the face of God.
hii vyote mtapewa sa vile matabishi.
Everything you will be given.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa nini Bakristo tugeuki?
Why Christians do not change?
Kwa nini Bakristo tuokoki?
Why we are not saved?
Mkristo mkanisa tunaona eko na teta na batumishi ya Mungu anabateta.
You will find a Christian talk about the preachers.
Haina momo mwisho okoka ni wasema wengine.
I'm not saying you guys, I'm talking about other people.
Watu wanavimba. Amen.
Amen.
Haina mwe ninasema wengine. Haleluya.
Amen. I'm talking about others.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Inabidi mtu wa Mungu, Mungu anataka watu wa kujivunia.
It's supposed to be that a person of God. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi najivunia kwa yule dada fulani.
Amen.
Hata wagaso wakienda pale hawatamuweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Even when the boys go to kind of talk to her, they will not succeed.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Unajua ni kitu ambacho kinatusumbua sana.
You know something that really, it's a problem to us.
Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja.
I was talking to this servant one
Tulikuwa nafanya raporo ya mwaka.
we were doing a yearly report.
Unaona hii mwaka Mungu alitubariki sana.
As you can see, God blessed us last year.
Mkanisa tulibariki mariage 10.
We did 10 weddings.
Kumbe ile mariage 10 yenye na sabia ishabakia 2, mnane ishakufa. Amena.
Amen. The 10 marriages he was talking about, 8 of them have already had a divorce.
Haleluya. Tusiangalie vitu vya kufurahisha mwili.
Let's not see what makes us happy physically.
Tuangalie vitu ambavyo vinapendeza Mungu.
We have to see something that makes God happy.
Sema amena.
Say amen.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unakuta hata mariage ya leo utasikia mtu
When you find a lot of marriages today,
anaoa mwanamke kama ni 6,000 au 10,000. Akaenda kufanya mariage ya $30,000. Ndoa. Amena.
they will do a wedding that costs 15,000.
Uliona mariage yangu? Uliona mariage yangu? Ndio itakuingiza mbingu.
Have you seen my marriage? Have you seen my wedding?
Ile haiwezi kukuingiza mbingu.
The wedding will not take you to heaven.
Kitakuingiza mbingu ni kumwogopa Mungu na kuikimbia dhambi.
What will take you to heaven is for the fear of God and the running away from sin, being away from sin.
Amen. Sikia nimeonyeshe kitu kimoja.
Let me show you something.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukimbia dhambi. Just
Rejecting sin,
tunataka kumaliza. Amen.
we are going to finish.
Unajua kukimbia dhambi?
You know, in rejecting sin or running away from sin,
Wewe unakimbiaga dhambi?
do you run away from sin?
Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa na babangu wa imani alikuwa ananifundisha, anasema hivi ya kwamba
I had a father that used to teach me that he used to say,
kimbia mwanamke.
run away from a woman, a female.
Amen.
Amen.
Asema ukiona mwanamke anasimama mbele yako,
When you see a female standing in front of you,
ukimbie sa vile gari iko na kia mumulima na katika frein,
you have to run as a car without brakes,
haujui kwenye itaangukia. Amena.
because you never know where it's going to fall.
Maana ukimbie ndani ya mbio, kimbia.
You have to run very fast, run.
Sema amena.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mwanamke.
Female, a woman.
Na ndio maana unajikuta leo
That's why you will find yourselves.
Anakuwa mkanisa, anafika mkanisa anaikamata kanisa mikono mbili hivi kama mkimbii.
They come in the church and they hold the church with two hands.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nikueleza kama sio kuhubiri ndio kutaniingiza mbingu. Amen.
It's not saying that by preaching I will go to heaven.
Tena bale bavile utamkuta iko mkanisa iko na bibi tano.
And a lot of times you will find them with five females.
Akisema tu amen sasa mafuta upako. Upako wa magharibi yeye anakutanaka naye kule kunyumba.
When he said amen,
Amen.
amen,
Njeko analalamikia mkanisa. Haleluya.
amen.
Kitu ninakuonesha leo,
What I'm trying to show you today,
ujikaze kuwa mkamilifu.
you have to be holy.
Ujikaze kutetea haki yako.
Amen. You have to testify your faith.
Ujikaze kumwogopa Mungu.
You have to fear God.
Maana ukimwogopa Mungu utamheshimu mchungaji.
Because when you fear God, you will respect your pastor.
Haleluya.
Amen.
Nakimbia dhambi, utaona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako.
And run away from sin. You will see God's beauty. You will see the face of God.
Roho wa Mungu atajitukuza ndani mwako.
The Holy Spirit will be in you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Miujiza haijawahi kumalizika.
The miracles are not done.
Miujiza ipo.
There are miracles.
Fungua moyo wako tu.
Open your heart only.
Asema Mungu hayuko mbali.
Say, God is not far.
Fanya nguvu mpapase Mungu leo ili akuonekanie ndani ya maisha yako.
Say, work strongly so you may see him in your life.
Atoshe roho ya dunia, akupe roho ya mbinguni.
So he may take away the, so he might give you the heart of heaven or the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Mkristo miaka 20 mukanisa, dime atoake.
Christians with 22 years in the church and gives no tithe.
Nataka kuuliza kwa mchungaji. Mkristo atoi un dixième miaka 10 ni Mkristo?
10 years and a Christian doesn't give tithe. 10%.
Haleluya. Sikia nikuoneshe kitu kimoja.
Let me show you something.
Alama ya Mkristo ni ule mtu anatambua kama Mungu ananichunga.
The gift of being a Christian, it's the one who understands that God protects me.
Mungu ananilinda. Mungu ananipigania.
God fights for me.
Ona tu mambo yako yanapita Marekani. Mtu ulikuwa naye busubuhi utasikia sema accident anafariki. Wewe ndio unashinda kutembeza wale kwa kufuata accident.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ile cha kumi yako inaenda wapi?
Where is the 10%? Where is the tithe?
Amen.
Where is it going?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana unajikuta Wakristo leo wanakuwa wanachanganyikiwa.
That you will see a lot of Christians confused.
Amen.
Amen.
Mkristo, Biblia inasema ya kwamba pa kufanya kila kitu chote umuulize kwanza Mungu.
A Christian, the Bible says that do everything. Before you do anything, ask God.
Hata ku projet yako yote umuulize Mungu.
Even on your project or your plan, ask God.
Haleluya.
Amen.
Juu kuna watu walijenga manyumba
There are people that built houses.
na wakati walifariki vyote vilibakia.
When they died, everything stayed.
Kenye kitakuendesha kule ni matendo yako mema
The only thing that will take you to heaven are your acts and the fear of God.
na kumwogopa Mungu. Tutafute kuingia mbingu.
Let's look to enter into heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuache maneno ya ziaka makanisa.
Let's stop gossiping.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona muda wangu umeisha na Mungu umeisha.
I see that my time is running out.
Tutasimama tuombe Mungu.
Let's go ahead and stand so we may pray.